Today we had a consultative meeting of the people of West Gem, and all these people here unanimously decided that we are going to change course. We are going to have a new MP come the year 2027. Insecurity has been our major problem. Development, Gamba Teachers Training College, he came on a promissory note that he's going to have it developed. We have given him land, we have not seen anything. All the roads here are in very pathetic situation. People are suffering. We are still going to have other for consultative meetings with other people from other areas of the constituency, because even the headquarters of Gem here, which ought to have just been in central Gem here, when you talk about central, it means it is central, not east, not Yala Township, which is only served people even from another region, not even Nyanza, from Western Kenya, sincerely.
Tumekuwa kwa mkutano ya leo kuhusiana na mambo ya kuongea kuhusu maneno yenye inatusumbua kwa Gem constituency. Sasa maneno yenye inatusumbua ni mambo ya maendeleo. Hatuna maendeleo, kuna udanganyifu, ukora na mambo ya shilingi panga line na 200. Hatukupigia kura 200 na kupanga line, tulipigia kura maendeleo na imeshindana. Sasa tukaamua sisi watu ya Gem wote, sasa mwenye analeta maendeleo ni Nick Ochola, mwenye tutachagua ni Nick Ochola. Ikiwa mama GNC watu wote ni Nick Ochola, kwa sababu tulikaa na yeye chini akatuambia manifesto yake, tukaona kuna mambo ya elimu hapo, kuna mambo ya kilimo hapo, na kuna mambo ya SHA iko hapo ndani. Sasa wananchi wakasema huyo ndio sasa kiongozi, na sisi wote pamoja, Gem yote ni Nick Ochola Bulldozer. Asanteni sana.